Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Babangu, babangu, nami niambie.
Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Babangu, babangu, nami niambie.
Heshimu watu wote,
Sawa baba.
fanya haki popote.
Saidi.
Naam baba, salamu alaikum.
Khair. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nini mwanangu? Mbona hivi?
Maisha baba, maisha.
Kwema lakini? Wewe basi kaa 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 kaa.
Kwema kwema baba. Asante
Khair insha Allah taala. Nini Saidi? Si yule Saidi ambaye namjua mimi.
baba, nataka mwongozo baba yangu, kwani nimeona kuna watu wanaishi kwa furaha baba yangu, na kuna watu wanaishi kwa shida zinazopindukia.
Aha. Ndio.
Sawaan maisha yanieke popote atakaponieka, katika shida au katika raha, lakini baba yangu nataka raha ya nafsi baba yangu.
Allah tuongoze mimi na wewe mtoto wangu Saidi, na tuwe katika wale ambao wanahafifishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Lakini pia haya ametuongoza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu anahadithia kwamba Mtume siku moja alimwambia sallallahu alaihi wasallam, anamwambia hivi: ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe kijana, ewe mtoto, haki yangu mimi na kufundisha maneno.
Alayhi wasallam.
Ina maana gani? Yazingatie, yatakuwa ni mwongozo katika hayo ambayo yaliyokufika wewe Saidi.
Neno.
Inni uallimuka kalimat, na kufundisha maneno, yafahamu, yaelewe. Ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi.
Samahani baba, najua sote Mwenyezi Mungu hapa katuhifadhi.
Naam, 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 ndio.
Vipi mimi nitamuhifadhi Allah?
Swali zuri sana hilo. Kumuhifadhi Mwenyezi Mungu ni kuhifadhi mipaka aliyoiweka kwa kufata amri zake na kukatazika kwa makatazo ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Hivi utakuwa muhifadhi na utastahiki hifdhi itokayo kwake Jalla Jalaluhu. Kwa hiyo muhifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Umelielewa hilo?
Nimekuelewa baba, nimekuelewa.
Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kumwambia Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, akamwambia hivi: idha sa'alta fas'alillah, pindipo utapotaka kumuomba au kuomba, usimuombe, usithubutu kumuomba mwingine ambaye sio Allah.
Sallam. Allah.
Ina maana gani? Usiseme fulani na Allah watanisaidia ukaingia katika shirki, bal dua yako iwe khalis, imetakasika kwa ajili ya Allah peke yake. Idha sa'alta fas'alillah, unapomwomba muombe nani?
Fasalillah.
Saidi, utamuomba Allah peke yake.
Allah, Allah.
Na wa idha sta'anta fasta'in billah, na pindipo unapotafuta msaada utafute kwa nani Said?
Kwa Allah
Utafute msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
wa ta'ala.
Wewe katika sala zako kila siku Said unasoma sura al-Fatiha, unasema iyyaka na'budu,
Nasoma wa iyyaka nasta'in,
ewe peke yako ndio tunayekuabudia na wewe kwako ndio tunatafuta nini?
msaada.
Msaada. Iyyaka na'budu,
Wa iyyaka nasta'in.
anakuambia wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, na ujue kwa yakini isiyokuwa na shaka ya kwamba majini na wanadamu wote, umma mzima ukikusanyika ukafanya mikutano ukapanga pangurua ili ukunufaishe na chochote, hawatokufaa isipokuwa kwa kile ambacho Allah mtukufu ameandika kikufae au wakufae. Walau ijtamau, na kama watakusanyika wakapatana kwa mikataba, kwa hali yoyote ile, wapatane kwamba leo ni siku ya kumdhuru madhara makubwa kabisa Saidi, lam yadhurruk illa bishaiin qad katabahu Allahu alaik, ila kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ameandika amekubali kikudhuru. Rufiat alaqlam wa jaffat as-suhuf, yaliyoandikwa yashaandikwa, kalamu zimeinuka na kurasa zimekauka.
Kauka.
Kwa hivyo mtu kama atazingatia haya maneno Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atatuliza moyo wake, atajua hakuna kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, Hakitotupata isipokuwa kile tu alichotuandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana na Mtume vile vile sallallahu alaihi wasallam anasema haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka aelewe, afahamu ya kwamba ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhtaaka lam yakun liyusibak, kilichokupata haikuwa kabisa kikukose na kilichokukosa haikuwa kabisa kikupate. Kilichokukosa hakikupati mpaka kiandikwe na Allah akikupate, kilichokupata hakikukwepi mpaka Mwenyezi Mungu aandike kwamba kikwepi. Sijui Saidi, nafikiri labda umetuliza moyo wako.
Wallahi baba, nimepata mazingatio makubwa, moyo wangu umefurahika kwa kupata maneno matamu, na naamini baba nimepata mwongozo mwema kabisa.
Naam, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Nakupenda sana baba yangu kwa ajili ya Allah.
Allah akupende kwa mapenzi yale ambayo unanipendea. Basi mwanangu Saidi, nafikiri labda utayazingatia na utafanya kazi inshallah taala.
Insha Allah baba, shukran.
Allah akutulize, Allah akutulize baba.
Jamii, jamii baba yangu, insha Allah.
Asante, asante. Basi mimi nitaondoka na kazi kidogo na ami zako. Sawa?
Nimefurahi sana baba yangu.
Asante. Jazakallah khair. Asante.
Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Babangu, babangu nami niambie.
Mwanangu, mwanangu, mimi nisikie.
Babangu, babangu nami niambie.
Heshimu.